Shukran. Swali uliouliza Sheikh, jina lako au babangu Bin Ali Said. Naam, mzee wetu Bwana Said anauliza kwamba kuna utatanishi hapa kwamba kuna nchi ambazo tunaamini ni nchi za Kiislamu, lakini katika haya yanayoendelea hivi sasa, nadhani unamaanisha yanayoendelea Gaza. Kwa nini nchi kama hizi tunazoona kwamba ni nchi manake kindikindaki yani za Kiislamu, mbona hazijasimama na upande wa Gaza, ziko upande mwingine? Kwa hiyo kuna tashwishi kidogo, na ikiwa jambo kama hili limeelezewa kwenye Qur'ani, nafikiri ndio swali lako ile. Nadhani unataka tutafute aya kwenye Qur'ani inayosema kwamba zitafika zama Waislamu watasimama pamoja na maadui dhidi ya Waislamu wenzao. Sijui kama aya hiyo ipo ya moja kwa moja, lakini labda nikutajie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba zitakuja zama zama ambazo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam satatadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Hii hadithi ya Mtume kwamba mtakuja kuzungukwa ama kuchangiliwa na nyumati mbalimbali nyinyi Waislamu, kama jinsi ya wanyama au simba mathalan au fisi, pengine mnyama yote, wanavyomzunguka yule mnyama aliyemkamata kwa kutaka kumla, anamzunguka kila mmoja na nyafura upande wake, anakata ananyofoa. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mtakuja kuzungukwa na watu ambao ni maadui zenu, na watakuwa na wanachana chana yani umati huu miili yenu, kwa ajili wao wanakuwa wanakula kama vile wanyama wanakula. Masahaba waliposikia hadithi hii au tamko hili wakamuuliza, ya Rasulullah, amin qillatin yawma nahnu ya Rasulullah, kwani tutakuwa ni wachache kiasi hicho sisi kiasi kwamba watu watatuzunguka sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, antum yawma idhin kathir, nyinyi siku hiyo mtakuwa mko wengi sana, wengi sana, sio kidogo. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni kama mfano wa povu tu linalobebwa na maji, mtakuwa hamna uzito, hamna thamani, hamna nguvu za kuathiri. Labda tuchukulie hadithi kama hii kuelezea kwamba hii ndio hali yetu sisi. Sisi leo tumeingia katika hali ya udhaifu mkubwa sana, kiasi kwamba nchi kama walivyosema zinazodhaniwa kuwa ni za Kiislamu zinashindwa kusimama kutetea Waislamu wanaouawa pale Gaza. Hii ni ishara kwamba ni udhaifu uliotuingia sisi katika hizo nchi zetu. Tunaogopa kusema ama kuchukua hatua, sababu kila mmoja wetu pengine amewekewa ima vitisho, nyamaza, ndivyo tunavyoelezewa kwamba kila mmoja katika hizo nchi tulizotaja, japo kutaja kwa majina, mimi sitotaja kwa majina, tuache hapo hapo, tutakuwa tunafahamu nini, lakini kwamba kila mmoja amewekewa kwamba hapo ulipo nyamaza, usichukue hatua yoyote na usizungumze. Ukizungumza tutakuchukulia hatua kadhaa, ukifanya kitu fulani tutakuchukulia hatua kadhaa. Kwa hivyo ndio wameamua kunyamaza. Sio tu wameamua kunyamaza wao, lakini mpaka raia wao pia wamewakataza waseme kitu. Cha kusikitisha zaidi basi, hata sio hili unalojiuliza wewe, cha kusikitisha zaidi ni kwamba pameibuka watu sasa miongoni mwetu sisi wanaodhaniwa kwamba ni katika sisi, wanaozungumza lugha yetu sisi na wanaotumia kitabu hiki tunachotumia sisi cha Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu hawa wanapozungumza, manake hata afadhali wangekuwa wamenyamaza ingekuwa bora, tukajua tu kwamba wameogopeshwa, wakaogopa, wakaamua kunyamaza. Walitaka kusema hawakusema. Manake Mtume sasa mtambia asakitu anil haqi shaytanu akhras, Ananyamaza kusema neno la haki mahali panapohitajika, huu ni mfano wa shetani. Shetani bubu, sio shetani kawaida, shetani bubu. Ni hali mbaya, lakini tunasema afadhali hiyo sasa ya kunyamaza ukawa ni shetani akhras kuliko hii wanayofanya baadhi ya wenzetu hivi sasa. Ya vipi wanatoka kwenye majukwaa na kuja kuwasema hao ndugu zetu wa Gaza wanaouawa kila siku, kuja kuwasema wao ndio waliojitafutia haya, wao ndio waliokosea, wao ndio lawama zote wanateremshiwa hawa. Hii ndio inasikitisha zaidi. Tunasema afadhali hawa watu ambao ni katika sisi wangenyamaza, ingekuwa kosa lao ni kosa kwamba wamenyamaza kwenye haki mahali itakana kusema au kusema. Ingekuwa ni kosa kwamba wamekuwa ni shetani bubu. Allah anajua watalipwa nini kuwa shetani bubu, na si kwamba ni kosa dogo pia, lakini ile kujitokeza na kuanza kuwasimanga hawa kama kwamba hawa ndio waliokosea, hawa ndio wenye ndio waliosababisha, hawa ndio waliojitakia, hawa yani, wallahi inasikitisha sana, inasikitisha. Lakini hapo ndipo tulipofika, ama hapa ndipo tulipofikishwa. Lakini hii hali haitobaki hivi, itabadilika. Hali itabadilika. Sisi tunaamini ushindi wa ndugu zetu wa Gaza utapatikana. Thamani ni kubwa, lakini ushindi utapatikana. Pengine si leo, si kesho, si mwaka huu, si mwakani, lakini hauko mbali. Mwaka jana nilipokuja hapa nilizungumza habari kama hii, lakini pia nilisema msichukulie maneno haya yani mkataka kuona watu wa Gaza wameshinda vita leo. Lakini vita hivi vitashinda, yani ndugu zetu watashinda bila shaka yote. Na hawa ambao majina yao ni mengi sana, Mazayuni, leo nimewaita kina alladhina yuriduna yutfi'u, hawa watashindwa tu, hawana namna, kushindwa watashindwa tu, na dola yao inakwenda kusambaratika. Ili mimi wala sina wasiwasi wowote kabisa kabisa, hata chembe ya wasiwasi sina. Ni lini siwezi nikajua ni lini, lakini tabiri kadhaa zipo zinazoonyesha kwamba ni ndani ya miaka hii. Mwaka jana nilipokuja hapa nilisema kwenye mwaka wa 2027, 2027, huu ni utabiri uliopo. Lakini pia dola hii ya Kizayuni inapata uhai wake kutokana na dola ile kubwa inayoitwa dola ya Uncle Sam. Unajua Uncle Sam eh? Uncle U, Sam S. Mshafahamu eh? Huyo ndio Uncle Sam. Kwa hivyo hii ndio dola inayopatia uhai dola ya Kizayuni. Sasa na ndio maana hizi silaha zinazotumika ni shehena inayoletwa kila siku kutoka kwa huyu Uncle Sam. Ndio wanaweza kusurvive na kuendeleza mapigano na vita. Bila hivyo walikuwa hawawezi na kuendesha. Na bado hao hawajapigana na Waislamu, hao wanapigana na kikundi mpaka sasa. Hizo tulizosema ambazo ziko kimya, lao zitaamua, Lao zitaamua. Ni masaa kidogo tu. Yule kizayuni imesambaratika. Lao zitaamua. Hazijaamua mpaka sasa. Upo uwezekano wa nchi kama hizi zikaamua. Kivipi? Hatujui kivipi. Hatujui kivipi, lakini uwezekano upo kwa sababu Waislamu wako pale, sio? Silaha zipo tena hatari sana, na silaha ni nyingi zilizoko pale, zikitumika hii dola ya Kizayuni ni masaa tu basi. Huenda nadhania haya maneno mmechukulia hivi ninavyozungumza tu basi, msiyapeleke zaidi ya hapo, lakini huenda pakatokea mabadiliko ya ghafla, huenda pakatokea mabadiliko ya ghafla katika hizi nchi tunazozifahamu sisi zinazozunguka pale. Hatujui ni mabadiliko gani, hatujui ni mabadiliko gani, lakini mabadiliko si kitu cha kawaida, inaweza ikatokea. Huenda pakatokea mabadiliko, na yanatabiriwa sana kwamba mabadiliko yatatokea. Inawezekana mabadiliko yenyewe uongozi ukabadilisha msimamo. Inawezekana mabadiliko yenyewe baadhi ya viongozi wakaamua kutoka kwenye mfumo, ama huenda mabadiliko yenyewe ikawa ni mapinduzi. Mapinduzi yanafanyika, sio? Mapinduzi maana yake ni kutoa mfumo uliopo kuweka mfumo mwingine, unapindua. Na mapinduzi yakija yanakuja na sera mpya. Huenda mambo yakafanyika, sema yatafanyika, na nasema huenda yakafanyika. Na yakifanyika, huenda sera za hizi nchi pia zikabadilika vile vile, zikawa ni tofauti. Na ikishakuwa tofauti, kila kitu kitakuwa ni kingine. Haya yote ni mambo yako kwenye uwezekano, lakini mwenye kudhibiti yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kuendesha. Allah atakapoamua ule wakati na dakika, ndipo yatakapofanyika haya mambo. Kama Allah amepanga nidhamu nyingine ambayo hatujui kwa sasa, tutakuja kuiona ni nidhamu gani. Lakini katika masala haya napenda turudie katika Surat Al-Isra au Surat Bani Israil, ambayo aya za mwanzo zote zinatupa mwelekeo kamili wa mambo yatakapokuwa yanakwenda pale mpaka mwisho. Picha kamili, taswira kamili inaonekana katika nini? Suratu Al-Isra. Tukirudi tuisome sura hiyo, tutapata kuelewa na kujua nini kilichopo pale na nini kitakachofanyika na kitakachokuja baadaye kidogo. Lakini kwa haraka haraka niseme hivi ya kwamba dola ya Kizayuni iliyoko Palestina hivi sasa, ile dola inakwenda kusambaratika sooner or later, karibu au baadaye inakwenda kusambaratika, na wale walioko pale waita tutakavyowaita, baada ya kusambaratika kwa dola yao watatawanyika na dunia, watakimbilia wanakokimbilia. Inaaminika ya kwamba baada ya kusambaratika kwa dola yao watakimbilia maeneo ya mashariki, watakimbilia maeneo ya mashariki. Huko mashariki wanapokwenda itakuwa aidha au mchanganyiko wa nchi za Iran, India, China na Urusi. Zote ni nchi za mashariki hizi, ukitokea pale ulipo sasa. Kwa hivyo hawa watakimbilia nchi hizo. Nimetaja Iran mwanzo, nikataja hizo nyingine. Kwa nini nimetaja Iran mwanzo? Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ya kwamba Dajjal atakapodhihiri, sisemi atakapotokea, yupo tayari ameshatokea, lakini hatujui yuko wapi. Tutajua yuko wapi akidhihiri, atajidhihirisha, ndio tutajua sisi. Sasa Dajjal atakapojidhihirisha au atakapodhihiri, atajidhihirisha akiwa Iran. Akiwa wapi? Iran, katika mji unaoitwa Asfahan. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote. Na pale atakapojidhihirisha, na ndio tutafahamu kwa nini atajidhihirisha pale, kwa sababu pale atakuwa na support kubwa sana ya Mayahudi walioko hapo Asfahan. Mtume sasa ametaja idadi ya Mayahudi watakaokuwepo hapo ni Mayahudi 70,000 watakuwa hapo siku hiyo, na Mayahudi hawa watatangaza moja kwa moja baada ya Dajjal kujidhihirisha, Mayahudi watatangaza kumuunga mkono kama kiongozi wao, kama muokozi wao, kwa sababu Mayahudi wanamuita huyu Dajjal muokozi na wanamsubiri kwa hamu sana, kama vile sisi Waislamu tunasubiri ujio wa Mahdi na ujio wa Nabii Isa, kwamba ndio waokozi wetu watakaoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wanamsubiri nani? Dajjal. Wanamuita Dajjal wao ni Masaya, lakini Mayahudi hawajui kutamka kwa wao ni sh, kwa wanasema Mashia, sio Mashia hao tunajua sisi, ni tamko tu, tamshi la Kiyahudi la kusema Masia, maana ni Masihi, Masia wanasema Mashia.
Kama vile hawajui kusema ha, watasema Hamas, watasema Hamas, watasema Hizbullah, watasema Hizbullah, watasema Habibi, watasema Habibi. Ndio ndimi zao zilivyo. Sasa hao watakwenda huko Asfahan kwa ajili ya kumsubiria nani? Kumsubiria Dajjal. Ili afanye nini Dajjal? Aongoze kwa ajili ya kwenda kukomboa wanaoita wao nchi yao takatifu ambao ni Palestine ama Baitul Maqdis, kuja kuikomboa. Sasa ikiwa wao wako pale hivi sasa, kwa mantiki huyu Dajjal atakuja. Dajjal atakuwa anaongoza kwenda kukomboa hiyo Baitul Maqdis. Ikiwa sasa wao Baitul Maqdis iko mikononi mwao, huyu Dajjal atakuja lini kuikomboa? Na iko mikononi mwao tayari. Ni wazi ya kwamba itawatoka mikononi mwao ili wapate kuja sasa na huyo Dajjal ataongozana na watu wake, ndio wanakuja sasa kukomboa Baitul Maqdis. Lakini watakapofika hawatofika Baitul Maqdis, watafikia katika mji ambao unaitwa Lud. Haya yote ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ndefu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafika katika mji wa Lud akiwa njiani kuelekea Baitul Maqdis. Lakini kabla hapo pia atakuwa amezunguka sehemu nyingine mbalimbali, atapita mpaka Madina, lakini Madina atashindwa kuingia, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafika maeneo mengine mbalimbali ambayo mengine hayakutajwa, hatujui. Huenda kafika na Zanzibar pia. Tuwe ni makini. Atakuja na mitihani yake, atakuja na fitna zake. Sehemu nyingine hazikutajwa atakazopitia hatujui, lakini atapitia sehemu kadhaa wa kadhaa nyingi sana. Zilizotajwa ni hizi. Atapita Madina, atashindwa kuingia Madina. Lakini kuna watu wanafiki wa Madina watatoka Madina, watakwenda kufuata nje ya mji wa Madina. Hapo ukifika Madina atakuwa ameshapitia maeneo mengine ambayo hatujui ni ya maeneo gani, atakuwa anazunguka zake nyingi sana. Akitoka Madina sasa ndio atakuwa anaelekea Baitul Maqdis. Kabla kufika, kuna mji karibu na Baitul Maqdis unaitwa Lud, atapitia hapo Lud. Hapo Lud sasa ndio atakutana na Nabii Isa, na atakuwa Nabii Isa ndiye mwenye kumuua Dajjal. Kwa hiyo Dajjal atauawa katika mji wa Lud kabla hajafika wapi? Baitul Maqdis. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mayahudi wanachosubiria kiongozi wao huyu, mwokozi wao kuja kuwaokolea mji wa Baitul Maqdis, hawataupata huu mji. Lakini sasa mji uko mikononi mwao, lakini kiwao wanajua kwamba hapana, huu mji haujakombolewa, itabidi watoke ndio waje wakomboe. Kutoka ndio hiki kinachozungumza msambaratiko wa dola ya Kiyahudi. Hiki ndicho kitakachofanyika. Kwa hivyo hiki kinakuja, wala tusiwe na wasiwasi jambo kama hili. Yanafanyika ni mazito yenye uchungu na kuumiza, lakini hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe kila la kheri.